Naam, uhali gani mwana michezo popote ulipo, karibu tena kwenye media hii ya The Tanzanian Sports Journalist. Kama hii ndiyo mara ya kwanza kutufuatilia, basi ni kuombe ufanye kitendo cha kusubscribe YouTube channel hii ili moja kwa moja uwe wa kwanza kupokea zile update zote za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na usajili ambapo wekundu wa Msimbazi Simba inasemekana ya kwamba tayari wamekwisha kukamilisha usajili wa winga kutoka Ivory Coast ambaye alikuwa akipiga katika kikosi cha Haras El Hodoud ya nchini Misri, ambapo nyota huyo mwenye umri wa miaka 27 anaitwa Morfose Karidioula, ambapo nyota huyo kabla ya kutimkia katika kikosi cha Haras El Hodoud ya huko nchini Misri alikuwa akikipiga kunako kikosi cha ASEC Mimosas ya nchini kwake Ivory Coast. Sasa inaelezwa ya kwamba ama vyanzo mbalimbali vinaeleza ya kwamba mambo ni safi kati ya Simba Sport Club pamoja na Morfose Karidioula, ambapo inasemekana ya kwamba nyota huyo tayari amekwisha kumwaga wino ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na dili hilo limefanyika siku tarehe 7 ya mwezi wa 7 ya mwaka wa 2025 ambapo Simba Sport Club rasmi wameukamilisha usajili wa nyota huyo Morfose Karidioula ambaye huyu ana miaka 27. Scouting ya Simba Sport Club inaonekana wamemtazama kwa ukaribu zaidi nyota huyu Morfose, wakaona kwamba ataweza kuhudumu vizuri ndani ya kikosi cha Simba Sport Club katika nafasi ama katika position ya ushambuliaji. Kumbuka Morfose Karidioula anacheza katika nafasi ya winga. Umeona sasa namna hiyo bwana. Simba Sport Club inasemekana tayari wamekwisha kukamilisha usajili wa Morfose Karidioula mwenye umri wa miaka 27. Morfose Karidioula sasa ni rangi nyekundu na nyeupe kama ulivyo uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa habari mbalimbali za kimichezo ni kuombe uendelee kufuatilia media hii ya The Tanzanian Sports Journalist. Kama hii ndio mara ya kwanza kufuatilia, basi ni kuombe ufanye kitendo cha kusubscribe YouTube channel hii. Langu jina ni Journalist Emmanuel. Subscribe my YouTube channel for more updates.